Yes, ni tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2024. Karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi kwenye kipengele cha pili cha Jahara, kipengele ambacho kinakuletea mada mbalimbali. Leo tunayo mada hapo, tunaangazia athari za klabu ya Simba na Yanga katika ushiriki kwenye mashindano ya kimataifa, lakini pasipo kusahau tutagusia dabi ya Kariakoo ya tarehe 19 mwezi huu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Naitwa Andrew Baigezne, ni mtangazaji wako siku ya leo. Nipo na mchambuzi Hamisi Suleiman ambaye ataenda kudadavua kiundani zaidi juu ya haya ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Bwana Hamisi, mambo vipi?
Mambo salama bwana.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Mambo yanaenda vizuri.
Karibu sana kwenye studio zetu.
Shukran sana.
Ni wiki nzuri, wiki ya kutegemea kabumbu safi kupigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa katika dabi ya Kariakoo.
Ni wiki ya moto, ni wiki ambao wanasema ni wiki ya purukushani, ni wiki ambayo watu hawajatulia. Watu wametoka kwenye taifa, sasa tunaingia sasa kwenye joto lingine. Tulikuwa katika joto la kufuzu AFCON, sasa tumekuja kwenye joto la Kariakoo.
La Kariakoo
Hili ni joto ambayo hili joto haijawahi kupoa, haijawahi kuwa jepesi hata siku moja.
kabisa.
Kwa watu sasa hivi roho ziko juu juu mpaka Jumamosi ile mida ya saa 3 itakuwa, mida ya saa 2 itakuwa mtu ashajulikana yupi atatamba mtaani au wote watatoshana, kwa hiyo itajulikana pale.
Au na basi bwana, basi tuje moja kwa moja kwenye mada yetu hapa. Bwana, tunaangazia ushiriki wa Simba Sports na Young Africans katika mashindano haya ya kimataifa. Unadhani hii hapa imeathiri vipi sifa ya soka la Tanzania?
Kwanza kushiriki katika michuano ya kimataifa imetengeneza jina la Tanzania kuwa kubwa zaidi na kuifanya ligi yetu hadi kushika nafasi ya 5 katika lenki zile za ubora wa ligi katika kwa bara la Afrika.
Okay.
Unaangalia Simba na Yanga katika miaka hivi karibuni, mwendelezo ambao wameendelea kuwa nao. Simba amefika robo finali mara nyingi sana, akifika robo finali takriban mara 4 mfululizo za Champions League pamoja na Confederation. Kwa hiyo umeona mwendelezo ambao wapo nao. Angalia Dar es Salaam Young Africans baada ya miaka mingi kupita takriban miaka 20 plus, na wamekuja walivyorudi tena wameanza kuonesha ubora wao. Wamefika finali ya Confederation, kombe la shirikisho, wamefika msimu uliopita hatua ya nusu ya robo finali. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo timu zetu zimekuwa na mwendelezo bora sana katika michuano hii ya Afrika. Kwa hiyo inavyofanya hivyo inavutia vitu vingi. Na kwanza inaboresha inakuza hadhi ya ligi yetu, thamani ya ligi yetu inakuwa, pia thamani ya wachezaji ambao wanachezea ndani ya vilabu hivi inakuwa zaidi. Zamani ilikuwa ni nadra sana kuona mchezaji wa hapa ndani au mchezaji yani wa Simba na Yanga kununuliwa na Al Ahly. Ilikuwa ni nadra sana kuona kitu hicho, lakini sasa hivi ni kawaida sana. Unakuja mtu anakuja pale, ulimuona Miquissone aliondoka kwenda Al Ahly, ulimuona Chama alienda Berkane, ulimuona Tuisila Kisinda alienda Berkane, kupitia platform za hizi timu mbili Simba na Yanga, na kupitia kuonekana katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo unavyokuwa unashiriki katika michuano ya kimataifa na jinsi ambavyo unafanya vitu bora sana katika michuano ya kimataifa, ndio hapo jina lako linazidi kukua zaidi, na pia thamani ya ligi yetu inazidi kukua zaidi. Yaani kufika ligi yetu kufika nafasi ya 5 sio kimiujiza, na ni jambo kubwa, na Simba na Yanga zimefanya kitu kikubwa sana hadi kufikia hapo.
Ni jambo kubwa.
Katika timu ambazo wanasema zime play part kubwa ili kufikia hapo ligi yetu kwa thamani ya ligi ya kwenye link kushika nafasi ya 5. Yaani Simba na Yanga wamecheza nafasi kubwa kwa sababu ushiriki wao kimataifa, jinsi ambavyo wanashiriki kimataifa, jinsi ambavyo wanakuwa na passion kubwa. Unaangalia mechi ambazo zinachezwa kwa mfano katika uwanja wa Benjamin Mkapa, jinsi ambavyo mashabiki wanajitokeza, jinsi ambavyo timu zinajituma. Kwa hiyo hicho kitu kimeweza kuipa thamani ligi yetu ya Tanzania na Tanzania kiujumla.
Umeongelea mafanikio ambayo Simba na Young Africans wameyapata, hata kuuza wachezaji, lakini ni changamoto zipi ambazo klabu hizi zinakutana nazo katika mashindano ya kimataifa, lakini zinaathiri vipi maendeleo yao pia?
Na changamoto ambazo naweza kusema nyingi ambazo wanazipata Simba na Yanga ni wakati wa kwenda kucheza michezo ya away, michezo ya ugenini wanasema. Ni Michezo ya ugenini wanatumia pesa nyingi sana, kwa sababu nilimsikiliza mmoja ya kiongozi wa Simba alisema kwamba ni Simba tu wanavyosafiri kwenda kucheza mchezo mmoja nje wanatumia zaidi ya milioni 100 kwa sababu wanatumia usafiri wa ndege. Baada ya hapo wataenda kwenye hoteli ambao wanahitaji kukaa, bado watakodi hoteli, watakodi sehemu ya kufanyia mazoezi, watalipia vyakula, sijui nini.
Yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo vinatumika. Kwa hiyo pesa inakuwa inatumika nyingi sana. Ndio maana unaona tunawahitaji zaidi, ndio maana unaona hizi klabu kila siku zinaendelea kupambana kupata wadhamini ambao watakuja kudhamini timu na kuifanya sasa iwe na msuli mkubwa. Kwa sababu angalia tu mechi ambayo Simba alianza kucheza na Al Ahly Tripoli.
Yeah.
Alipata kusafiri kutoka, alisafiri kutoka hapa akaenda Uturuki. Baada ya Uturuki ndo akaenda Tripoli, Libya.
Triple A B.
Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo pesa inatumika. Unatoka hapa unasafiri kwenda Uturuki. Yaani unatumia flight mbili. Unaenda Uturuki, unaenda Ulaya, alafu then ndo unarudi Afrika kwenda kucheza mchezo.
Narudi.
Alafu then kule unapoenda pia kuna vitu ambavyo unakutana navyo, kuna vurugu unaweza kufanyiwa. Kwa hiyo hivyo vitu vyote, lakini still hivyo vitu vyote ambavyo vinatokea still vinaweza vinakuongezea maendeleo kwa vilabu vyetu, kwa sababu hizi changamoto, nasema changamoto, ukitaka kuzitumia vizuri changamoto uzitumie kama faida, na hizi club zetu zimekuwa zikitumia kama faida. Changamoto hizi unaweza kuona ushiriki wa michuano ya kimataifa, uliona hapa zinavyoenda kushiriki michuano ya kimataifa, kwa sababu zinajua kuna gharama za fedha zinahitajika, wanachukua wadhamini. Unaweza kuona wanapata wadhamini mbalimbali. Uliona Simba alizaminiwa na Visit Tanzania,
Yeah, wanakuwa ni wengi sana.
kuna Dar es Salaam Africans the same ilikuwa na Visit Zanzibar. Wana sio kudhamini tu, pia wanakuwa ni wanatangaza utalii wetu wa ndani wa Tanzania.
Yeah, ni hakika kabisa.
Kwa hiyo changamoto zinakuwepo, lakini wanazitumia changamoto katika njia ya positive way. Ndio maana unaweza kuona still wana maintain kuweza kusafiri.
Ukiangalia utani wa au ushindani wa jadi kati ya Simba na Young Africans, imekuwa unajua haya maneno yanayokuwa yanazungumzwa kwamba Simba ni bora kuliko Yanga, au unakuta kwamba Yanga ni bora kuliko Simba. Hizi tuseme haya maneno haya yanawaathiri kivipi katika mashindano ya kimataifa?
Na kwanza jinsi ambavyo mwenzako wanasema mpinzani wako akifanya vizuri unapata tamaa, unatamani kufanya vizuri zaidi yake.
Ufanye vipi? Okay.
Ndio hicho ambacho kinaonekana katika hawa hizi timu mbili za Kariakoo. Simba ndo alianza vizuri katika misimu kuanzia hii miaka 2000 ndo alianza ya 2010 na kitu. Alianza kufanya vizuri michuano ya kimataifa.
Kufanya vizuri.
Wakaanza kumwambia kwamba Dar es Salaam Africans yeye anafanya vizuri tu ndani, lakini kimataifa hafanyi kitu.
Okay, kabisa.
Unaweza kuona jinsi ambavyo utani ule ulipelekea Dar es Salaam Young Africans sasa na yeye kutoka kule na kuongeza juhudi nyingi zaidi na kuanza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Ndio maana unaona Dar es Salaam Africans aliendelea kupambana na kufanya sajili ambazo sio tu za kupambana ndani ya ligi kuu, ni sajili ambazo zilikuwa zinahitaji kuongeza kitu kuweza kushiriki katika michuano ya kimataifa na kufanya vizuri.
Okay.
Ndio maana unaweza kuona Dar es Salaam Africans walitoka hapa wakaenda Kongo wakamchukua Fiston Mayele, wakachukua watu kama kina Tuisila Kisinda, wakachukua wachezaji wengi ambao wana quality kubwa. Wakaona yani walichukua wachezaji ambao sio kwa ajili tu ya kushindana ligi kuu, walikuwa na wachezaji ambao wanashindana, wanaweza kushindana ndani ya ligi kuu.
Hata ya hakika.
Wakachukua wachezaji ambao wataweza kuwapeleka katika michuano ya kimataifa na kuwapeleka mbele zaidi.
Ya.
Kwa hiyo upinzani ambao walikuwa na vile vijembe ambao walikuwa wanavipokea kutoka kwa wapinzani wao Simba viliwafanya kama walivitumia kama motivation kuweza kufanya vizuri zaidi.
Okay.
Ndio maana Dar es Salaam Africans baada ya miaka 20 ukaweza kuona umerudi tena katika michuano ya kimataifa, wakaanza kufanya vizuri. The same Simba hapa misimu ya nyuma hapa kidogo hapa misimu hili hapa alipoteana. Yani alikuwa sio kwamba alikuwa afanya vizuri michuano ya kimataifa, alikuwa anafanya vizuri, lakini malengo yake kila msimu ilikuwa hayafikii.
Okay.
Lengo lake ni kufika nusu finali, kila msimu anaishia robo finali. Kwa hiyo Dar es Salaam Africans yeye kaja tu kushiriki kafika finali, akaanza kumtambia kwamba mimi nimefika finali. Ndio maana Simba unaweza kuona sio kwamba alikuwa hawana kikosi ambacho kinaweza kupambana kwenye ligi kuu au katika michuano ya kimataifa ikafika makundi au ikafika robo finali.
Yeah.
Lakini wameamua kuongeza nguvu zaidi. Ndio maana wameweza kumsajili mtu kama Lionel Ateba, mchezaji mwenye quality kubwa. Wakaenda kumsajili mchezaji kama Elie Mpanzu ambaye wamemuongeza, ambaye ataanza kutumika kuanzia hatua ya makundi. Kwa hiyo wanaongeza kila siku, timu zinaendelea, timu zetu hizi za Kariakoo zinaendelea kuongeza thamani ya vikosi vyao ili kuweza kufanya vizuri zaidi kimataifa. Na hii inakuwa tu motivated na jinsi ambavyo mpinzani wao mmoja wao anafanya vizuri na mwingine anafanya vizuri. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinaendelea kuzifanya sasa timu zetu kuwa bora zaidi. Vijembe ambavyo anapokea huyu mwingine kutoka kwa mwenzake ndio vinamfanya sasa awe bora zaidi kila siku, aweze kuboresha vikosi vyao.
Yeah. Okay, umemgusia Ateba, tutakuja hapo kuzungumza.
Yeah.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, kama ndo unajiunga nasi, tupo kwenye kipindi cha Mlimani leo asubuhi kwenye kipengele cha JAHARA. Nipo na mchambuzi hapa Hamisi Sulemani ambaye tunazungumza mchezo hapa. Bwana Hamisi, Jumamosi tarehe 19 tuna dabi ya Kariakoo ambapo Young Africans yeye ni mgeni kwa Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Naam. Naam.
Wewe unadhani dabi hii inaenda kuwa namna gani?
Kwanza dabi haijawahi kuwa nyepesi hata siku moja. Dabi ya Kariakoo haiwe iwe yani hata iweje, hata mmoja kwamba anaonekana sasa hivi ni dhaifu, ionekane kipindi hicho kwamba ni dhaifu kuliko mwenzake, lakini hatujawahi kushuhudia dabi nyepesi.
Okay. Okay.
Tushawahi kushuhudia dabi Simba yuko bora sana, lakini unasema Yanga anaenda kufungwa, lakini Yanga still unaona Yanga anapata matokeo. Ushawahi kuona Simba unaona dhaifu sana, wanaenda kucheza na Yanga, lakini still mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwangu mimi ni mechi ambayo still inakuwa ni ngumu. Dabi haijawahi kuwa nyepesi ya Kariakoo, na wakizingatia kipindi hichi timu zote mbili zipo katika ubora wao. Hamna timu ambayo hadi sasa imepoteza mchezo wake kwenye mchezo wa ligi kuu. Simba wamecheza mechi zao, wamedraw mechi moja, wameshinda zingine zote.
Yeah.
Dar es Salaam Africans ameshinda mechi zake zote. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezo ambao hautokuwa mwepesi, kwa sababu kila mmoja anahitaji point, ili kwa sababu jinsi ambavyo atakayehitaji point, atakayepata point ndio zitamfanya sasa yeye aendelee kujiweka sehemu nzuri zaidi katika kinyang'anyiro cha kutoa ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho timu zote zitakuwa na motivation kubwa ya kuweza kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kuna kitu kingine pia, wachezaji wengi, kuna wachezaji mfano Simba, kuna wachezaji ambao sasa ndo mara yao ya kwanza maybe wanaenda ku experience derby ya ligi kuu. Namzungumzia mtu kama Lionel Ateba ndo anaenda kucheza ligi mchezo wake wa kwanza.
Na mashabiki wamekuwa wakiongea kwa Ateba kwamba kuna kitu aliongea kwa Young Africans.
Aliongea kwa Dar es Salaam Africans, alisema kwamba haijalishi Dar es Salaam Africans wana ubora wa kikosi cha kiasi gani, wana mabeki bora kiasi gani, lakini yeye still anaamini kwamba wanaweza kushinda Simba na kupata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi mchezo utakuwa still ni mgumu, kwa sababu Dar es Salaam Africans wanataka kuendeleza ubabe wao katika msimu uliopita walimfunga mtani, walimfunga Simba nje ndani. Kwa hiyo wanahitaji kuendeleza hicho kitu, na wakati wa ufunguzi wa ligi mchezo wa Ngao ya Jamii walishinda bao 1-0. Yanga wanaamini wana kikosi bora, na Simba pia wanaamini wamefanyia maboresho kikosi chao. Kwa hiyo wanaamini wanaweza kupata matokeo. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, lakini yoyote ambaye atakaa vizuri na jinsi tu mchezo utaamuliwa, kwangu mimi naweza kusema mchezo utaamuliwa na jinsi ambavyo vitu vitatu, kwa sababu mtu ambaye atakuwa na compactness ambapo anapoteza mpira, yani jinsi ambavyo mkipoteza mpira, jinsi ambavyo mnarudi kwa haraka nyuma na kuweza kuzuia vizuri.
Okay.
Kitu kingine ni jinsi ambavyo mtakuwa na maamuzi sahihi ambapo mkifika eneo la mpinzani. Yaani mechi za dabi usitegemee kwamba kupata nafasi 5 au 7 alafu ndo utumie moja.
Utumie moja tu.
Unaweza kupata nafasi 2 ndio zikaisha hapo hapo. Kwa hiyo ni mechi ambayo unahitajika kila nafasi ambayo unaipata uitumie vizuri.
Okay. Uitumie vizuri.
Kwa hiyo kwangu mimi ni mechi ngumu, lakini yoyote ambaye atatengeneza nafasi na kuzitumia vizuri na pia kuepuka kufanya makosa ambayo unajua una Simba na Yanga, wewe Simba au Yanga ukicheza na Pamba Jiji unaweza ukafanya makosa ambayo usiadhibiwe na Pamba Jiji, lakini ukaona ni kosa la, ukaona ni kosa dogo, lakini unavocheza na mtu ambaye unalingana naye kiuwezo au unakaribiana naye kiuwezo, unavofanya kosa lolote lile, kosa haiwezekani hata unadhani wewe ni kosa dogo, lakini hilo hilo mwenzio anatumia kukuadhibu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mtu atakayefanya vitu hivyo kwa usahihi ndo anaweza akapata matokeo mechi ya Jumamosi.
Pengine sare ya Simba dhidi ya Coastal Union mchezo wa mwisho pasina shaka.
Unadhani ina athari gani kwa Simba Sports? Kwa sababu maneno mengi yameongelewa kuhusiana na ile sare.
Ile sare kwa Simba Sport inakuwa na athari zote. Inakuwa na athari positive.
Wao wanasema ni mtego kwa mpinzani wake.
Wanasema ni mtego kwa sababu Simba yeye kupata sare ile inawezekana baadhi ya mashabiki kawanyong'onyesha mashabiki wake. Kwa hiyo anahitaji kufanya vizuri ili mashabiki hata wale ambao walianza kuona maana kama vile anataka kujirudia msimu uliopita kukosa ubingwa. Kwa hiyo anahitajika kupampu upya na kuja kufanya vizuri, na kufanya vizuri wakiweza kushinda mchezo wa dabi inakupa sasa motisha ya kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Okay. Nilikuwa nikipitia kwenye peji nyingi sana za watu wachambuzi wa michezo na waandishi wengi sana wakasema kwamba Ibrahim Bacca, beki kitasa wa Young Africans, ametoka kwenye mchezo wa kitaifa, inaonekana kuna namna fulani amepata majeruhi kwamba inawezekana kukosekana kwenye mchezo wa dabi. Endapo Ibrahim Bacca atakosekana kwenye mchezo wa dabi, unadhani hii hapa itawaletea athari gani kwa klabu ya Young Africans?
Ya, athari inaweza ikawepo, lakini sidhani katika mchezo wa dabi kama athari itawepo, kwa sababu tumeshuhudia dabi nyingi. Tulishashuhudia dabi ambao Dar es Salaam Africans mabeki wao wote wazuri walikosekana. Mabeki wao ambao walikuwa ni first 11 wanategemewa walikosekana. Walikosa wachezaji, yani walikosa key players wengi, lakini still Dar es Salaam Africans walipata matokeo. Na kukumbusha ni msimu wa Simba ambapo alikosa matokeo nje ndani, alifungwa 2-0 2-0 na kina Donald Ngoma ile Yanga akampa tena.
Okay.
Ni alikosekana Kelvin Yondani pamoja na nadhani na Cannavaro.
Okay. Okay.
Lakini watu kama kina Pongo Nyani waliingia na kufanya vizuri.
Nakufanya vizuri.
Wachezaji ambao walikuwa hawategemei kuja kufanya vizuri, lakini waliingia wakafanya vizuri. Kwa mchezaji yoyote ambaye ana mechi ya dabi, ambaye anapata nafasi, anaona hii ndo sehemu ambao anaona ndo golden chance ya kuweza kuitumia ili kuendelea kuaminiwa katika kikosi na kuwezekana kupata nafasi moja kwa moja. Ushawahi kushuhudia wachezaji ambao walipata nafasi ya kucheza dabi kwa mara ya kwanza na wakaaminiwa kwenye vikosi vyao. Unamzungumzia mtu kama Peter Manyika aliweza kupata nafasi yake ya kwanza katika mchezo wa dabi baada ya golikipa namba 1 kukosekana ndani ya Simba, lakini akaonesha performance bora na kuweza kufanya vitu bora sana hadi akaaminiwa na kuwa golikipa namba 1 wa Simba. The same kwa Kabwili aliweza kupata nafasi akafanya kitu bora. Lakini angalia pia mtu kama Ali Salim alipata nafasi ya kucheza dabi akafanya vitu bora na akaaminiwa, akaanza kucheza hata mechi za Champions League dhidi ya Wydad Casablanca hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni kitu bora sana. Ni nafasi, ni timu waga zinapenda kutumia, wachezaji waga wanapenda kutumia nafasi hizi kujionyesha kwamba wenyewe wana wenyewe na kitu cha kufanya na inawezekana kupata namba, kwa sababu unavyofanya kitu bora katika mechi ya dabi haijalishi anakuona na hata mashabiki watakuwa na nguvu ya kukusapoti, hata viongozi wanakuwa na support ya nguvu ya kukusapoti kwamba uweze kuanza katika michezo inayofuata.
Kocha ndio anakuona. Yeah.
Kwa hiyo unavyofanya vitu bora, nadhani unaweza kupata nafasi ya kuendelea kuaminiwa zaidi. Lakini kwa Dar es Salaam Africans mimi sioni kama kuna pengo sana, kwa sababu angalia mtu ambaye Bacca akikosekana, kuna Mwamnyeto ambaye nafasi kila akipata nafasi anaonesha kufanya kitu bora sana.
Mwamnyeto.
Kwa hiyo ni captain na still anafanya vitu bora sana. Angalia mchezo hata wa juzi alioingia mechi dhidi ya mchezo wa Taifa Stars, although tulipoteza, lakini angalia jinsi alivyokuwa anacheza. Ni mchezaji ambaye anafika kwenye matukio kwa haraka. Pia angalia jinsi ambavyo sio tu beki ambayo tunasema wale mabeki wa kizamani kwamba ni kubutua butua, ni beki ambayo ya kisasa, jinsi ambavyo anapata nafasi, akipata mpira anaweza kuanzisha mashambulizi, anajenga mashambulizi kwa ufanisi mkubwa, anajua anapiga mipira long balls, ni mchezaji ambaye ni mzuri.
Anatulia. Yeah.
Kwa hiyo kukosekana, kama akikosekana Bacca, mimi sidhani kama kwa Dar es Salaam Africans itakuwa ni pengo kubwa kiasi hicho.
Pengine tuje kwa makocha kwa muda mfupi tu agusie tuweze kutamatisha.
Na
Labda tukianza na kocha wa Young Africans, ungepata nafasi ya kuzungumza naye kwamba unadhani mbinu gani aweze kuingia nazo ili kuweza kumweka chini Simba Sports?
kwanza kumshauri mtu kama Pro Gamondi ambaye Amecheza najua amecheza dabi nyingi, anajua hizi dabi, anazijua jinsi zilivyo. Ameshacheza na Simba, ameona Simba, amecheza na Simba mechi tatu na zote kapata matokeo. Kwa hiyo ni rekodi yake nzuri pia. Lakini anapoenda kwenye huu mchezo anatakiwa kuwa na tahadhari. Kwanza kuna mtu kama Leonel Ateba anatakiwa kutafuta mbinu ya kuweza kumzuia. Ni mchezaji ambaye tayari ashaonesha ubora wake.
Yeah.
Kwa hiyo anatakiwa kutafuta mbinu mbadala ya kuweza kukabiliana naye, kwa sababu Ateba ameonyesha ni mchezaji wa aina gani. Anakufunga mipira ya juu, yuko vizuri katika kuruka, kimo chake kiko vizuri. Angalia pia katika mguuni sio tu striker ambao anasema kwamba striker ni kupewa mpira na wanasubiria kuscore.
Yeah. Ametulia.
Anaweza kuchukua mpira na anaweza akapunguza watu wawili hadi watatu, na anaweza pia shooting yake, jinsi ambavyo anaweza kupiga mipira, shooting yake iko vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatakiwa namna jinsi gani ya kuweza kudili nao. Lakini pia eneo la kiungo unaweza kuona wachezaji ambao wako ndani ya Simba. Debora Fernandes Mavambo ameonyesha ubora wake.
Yeah.
Mtu kama Yusuf Kagoma tangu amekuja Simba sasa hivi anaonyesha ubora wake. Kwa hiyo Dar es Salaam Africans kwa kikosi walichonacho na jinsi ambavyo wachezaji walionao, nadhani Gamondi anaweza akafanya technique zake akaingiza na wachezaji wakaweza kufanya kitu bora sana.
Okay, pengine na David Fadlu pale Young Africans, nadhani ni mchezaji gani wa kuchungwa sana pale Young Africans ili kuweza kujilinda?
Kwanza jinsi Dar es Salaam Africans sasa hivi wanavyocheza inakuwa hawatabiliki muda mwingi. Kwa hiyo utakuta muda mwingi watatumia ma fullback kuweza kupata matokeo. Mtu kama Chadrack Boka ameonekana ubora wake umezilika, jinsi ambavyo anaweza ku overlap, anaweza kupanda na kushuka. Ni mchezaji ambaye yuko vizuri katika eneo la offensive na defensive, yani eneo la kushambulia na pia kuzuia. Ni mchezaji ambaye tayari ashaonesha ubora wake. Lakini pia ukiwazuia hao ma fullback, still kuna wachezaji ambao wanaweza kufanya vizuri.
Wanaweza pengine tumeona na beki anafunga siku hizi.
Wanaweza kutumia, anafunga beki. Kwa hiyo mipira ya set pieces pia. Hii mipira ya set pieces, mipira ya kutenga, kona, foul ni makosa ambayo kocha Fadlu anatakiwa kutoyaruhusu katika mchezo huu, kwa sababu ukiruhusu makosa kama haya ndio unaweza ukapoteza mchezo. Tumeona Simba still ana madhaifu hayo, kwa sababu angalia hata goli waliofungwa na Al Ahli Tripoli ni hilo goli la aina hiyo. Lakini pia hata kama ukizuia roadblock kwa Dar es Salaam Africans, still wana watu ambao wanaweza kushuti. Mtu kama Stephane Aziz Ki anaweza kushuti kutoka eneo la mbali.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona Simba unaweza ukazuia vizuri, lakini unatakiwa kuzuia pia mtu asishuti eneo la mbali, usiwapatie nafasi eneo la wazi zaidi na kuweza kushuti. Kwa hiyo ni kitu ambacho kocha Fadlu anatakiwa kukifanyia kazi. Lakini eneo lingine ni Yanga, ukionekana kuwazuia sana, wanatumia wachezaji ambao wanaweza kuwekea namba 10 hata watatu, wanaweza kuwekea Max Nzengeli, wakakuwekea Aziz Ki, wakakuwekea Clatous Chota Chama, ambao wote wachezaji hao wana uwezo mzuri wa kutengeneza nafasi, na sio tu kutengeneza nafasi, pia wanaweza kufunga.
Nzengeli, yeah.
Kwa hiyo ni sehemu ambapo kocha Fadlu anatakiwa kupazingatia zaidi eneo la ulinzi. Hakikisha eneo lake la ulinzi alifanya makosa ya mara kwa mara, yaani aepuke makosa ambayo haya sio ya kimsingi, ili kuweza kupata matokeo kama anahitaji kupata matokeo katika mchezo huu.
Sio kimsingi. Ipi nguvu ya mashabiki kwa mchezo huu?
Nguvu ya mashabiki ni kubwa sana. Unaweza ukaona jinsi ambavyo mashabiki wameanza kutambiana tangu wiki imeanza. Yaani kabla hata ilikuwa miezi watu walishaanza kutambiana tarehe 19, tarehe 19. Kwa hiyo hii mechi inakuwa na pressure kubwa kwa sababu tumeshuhudia maamuzi hata uongozi unaweza kutoa maamuzi ambao ulikuwa utegemei kuyaona kutokana tu na matokeo ya mechi hizi. Hizi mechi yani ukicheza vibaya inaweza kaondoka na mtu. Kwa hiyo ni unatakiwa kuwa makini kweli kweli katika hizi mechi.
Yeah. Kabisa.
Na jinsi na hizi mechi ndo mechi za kukupatia platform. Mechi ya dabi ya Kariakoo ndo mechi ya watu wanasema mechi ya platform.
Yeah.
Ukifanya vizuri katika hii mechi unaweza kupata platform kubwa. Ngoja nikupe mfano mmoja.
Naam.
Balama Mapinduzi ni mchezaji ambaye alikuwa wa kawaida, lakini alivyofunga mechi ya Simba na Yanga, Simba akisawazisha, alifunga goli la kwanza mechi ambayo Simba alidraw na Yanga 2-2.
Yeah.
Simba alitangulia kipindi cha kwanza, alitangulia goli 2-0.
Yeah.
Dar es Salaam Africans akaja kipindi cha pili zote akasawazisha. Balama Mapinduzi mechi hiyo ndio ilimpa jina kubwa. Hata alipopata majeruhi ndio maana alipata sapoti kubwa kwa mashabiki pamoja na uongozi kutokana na tu na kufanya vizuri katika mchezo huo. Kwa hiyo hizi mechi ukifanya kitu bora, jina lako litaendelea kuimbwa siku zote.
Itaenda sana. Basi Shukrani sana.
Shukrani sana wewe pia.
Yeah, bwana Hamisi Suleiman amesema ukifanya vizuri kwenye mechi za dabi hizi ndio unapata platform ambayo wewe inaweza kukupa timu zingine za kuweza kufanya kazi. Niseme asante sana kwa kuwa nasi toka mwanzo hadi hapa ambapo tumefikia tamati kuangazia masuala mazima ya kimichezo. Ikumbukwe tarehe 19 Young Africans dhidi ya Simba Sports wapo uwanjani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Anaitwa Andrew Baigezi Nehemia, nambari 0 mgongoni kimichezo, na hii ni Mlimani TV. Tunasema elimu kwanza, usitoke kando ya televisheni yako, mambo mengi zaidi yanakuja toka hapa Mlimani TV Dar es Salaam.